사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 18번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo na watazamaji wote ambao mnahudhuria ibada hii kwenye makanisa yote
지난 6시간에 걸쳐 하나님께서 만드신 영적인 존재인 천사와 그룹에 대해 말씀을 드렸습니다.
kote duniani kupitia GCN. Ni somo la 18 kuhusiana na kitabu cha Mwanzo. Hadi pale tumefika, nimewaelezea masomo mara 6 kuhusiana na viumbe wa rohoni, malaika na makerubi.
천사와 그룹은 하나님께서 부리시는 영들로서 그 수를 헤아리기 어려울 만큼 많다 했지요.
Malaika na makerubi ni roho ambazo Mungu anaamrisha na idadi yao haihesabiki.
또한 천사와 그룹의 세계는 조직과 질서가 잘 잡혀 있어서 하나님의 명에 따라 일사불란하게 움직입니다.
Ulimwengu wao umepangwa kabisa katika utaratibu mkali na wanafanya kazi kikamilifu kulingana na amri ya Mungu.
하나님께서는 이러한 천사와 그룹들을 통해 온 우주를 통치하셨습니다.
Na kupitia malaika na makerubi hawa, Mungu amekuwa akitawala ulimwengu mzima.
이러한 시간이 무수히 흐른 어느 한 시점에 영계의 큰 사건이 발생합니다.
Wakati fulani ulipofika, baada ya muda mrefu isiyohesabika, kuna tukio moja kubwa ilitendeka katika ulimwengu wa kiroho.
바로 아버지 하나님께 큰 사랑을 받고 있던 루시퍼가 반란을 일으킨 것입니다.
Yaani Lucifer ambaye alipendwa sana na Mungu Baba aliasi dhidi ya Mungu.
하나님 나라에도 영계에도 반란이 참 일어난다.
Unaweza shangaa uasi katika ufalme wa Mungu, ulimwengu wa kiroho.
재밌다고 할까요?
Inaweza kuwa ni jambo la kuvutia sana.
어떻게 그럴 수 있나?
Ama mtu ajiulize, afikirie, inawezekana aje uasi katika ulimwengu wa kiroho?
라고 또 생각할 수도 있겠고요. 어떻게 하나님을 섬기는 천사가 하나님을 반역할 수 있을까요?
Inawezekanaje malaika ambaye alikuwa anatumikia Mungu aasi Mungu?
이것을 이해하기 위해서는 루시퍼란 존재에 대해 잘 알아야 합니다.
Ndio kwamba uelewe vizuri, lazima tuelewe kuhusu Lucifer vizuri.
지난 창세기 강의 14번째 시간에 루시퍼, 루시아, 루시엘에 대해 말씀드렸습니다.
Kwenye somo la 14 niliwaelezea kuhusu Lucifer, Lucia na Luciel.
이 세 천사장은 하나님을 섬기는 존재로 만들어졌고 일반 천사장들보다 급이 더 높다 했지요.
Malaika watatu wakuu waliumbwa kutumikia Mungu, na hao walikuwa katika cheo cha juu sana kati ya malaika wakuu wengine wa kawaida.
또 특이한 점은 이 세 천사장에게는 인성이 주어졌다 했습니다.
Kitu kimoja kinachowafananisha ni kwamba walipewa hisia za utu ama ubinadamu.
그냥 천사는 무조건 인성이 없어요. 그래서 그냥 순종만 하게 주어져 있는데 이 세 천사장에게는 인성을 줬다 이거예요.
Malaika ni viumbe wa kutii tu bila ubinadamu, bila mawazo na hisia zao, lakini hawa watatu wana utu, walikuwa na utu.
인성이 있으면 자유의지를 가지게 됩니다.
Na kusema kweli, walipewa utu, kumaanisha walipewa pia hiari.
하나님께서 이 세 천사장에게 인성을 주신 것은 무조건적인 순종보다 마음에서 우러나는 섬김을 받기 원하셨기 때문입니다.
Kwa sababu Mungu alitaka apokee utumishi uliotoka ndani ya mioyo yao, ndio maana akawapa utu na hiari.
다른 천사들이나 그룹들은 명령에 무조건 순종하도록 창조됐습니다.
Malaika wengine na makerubi wengine waliumbwa kutii bila masharti, bora tu amri ishuke ni kutii.
그런데 이 세 천사장은 인성이 있으므로 하나님의 마음을 헤아려서 순종했습니다.
Lakini kwa sababu hawa watatu walikuwa na utu, walitii Mungu kwa kuelewa moyo wake.
자유의지 가운데 순종하지 않을 수도 있으나 하나님의 사랑을 마음에서 느낌으로 스스로 순종하는 편을 택한 것입니다.
Wangeweza pia kutotii kwa hiari yao, lakini waliamua kutii kwa sababu walihisi upendo wa Mungu ndani ya mioyo yao.
그러므로 다른 천사들이나 그룹들의 순종과는 그 차원이 달랐지요.
Kwa hivyo kiwango chao cha utiifu ilikuwa tofauti na utiifu wa malaika na makerubi wengine.
아버지 하나님께서는 이 세 천사장을 매우 사랑하심으로 큰 영화와 권세를 누리게 해 주셨습니다.
Na Mungu Baba alipenda hao watatu sana kiasi ya kwamba aliwaruhusu wafurahie mamlaka na heshima kubwa.
그 중에서도 루시퍼는 더욱 특별했지요.
Lucifer alikuwa wa maalum hata zaidi yao.
루시퍼는 아버지 하나님을 섬기는 사명과 함께 음악 분야를 담당하는 천사장이었습니다.
Na kando na kutumikia Mungu Baba, Lucifer alisimamia muziki pia.
늘 아름다운 목소리와 각종 악기로 하나님을 찬양했지요.
Na kila wakati alisifu Mungu Baba kwa sauti nzuri na ala mbalimbali.
또한 감미로운 말들로 아버지 하나님을 즐겁게 해 드렸고요.
Na tena alipendeza Mungu Baba kwa mazungumzo matamu.
이처럼 항상 기쁨과 행복을 주는 루시퍼를 아버지 하나님께서도 지극히 사랑하셔서 아들과 같은 대우를 해 주셨습니다.
Mungu Baba alipenda Lucifer sana kiasi ya kwamba alipoona Lucifer alikuwa na furahi tu, na Mungu akamchukua kama mwana.
루시퍼는 모든 천사와 그룹 가운데서 가장 존귀한 자요 큰 권세를 가진 자가 되었던 것입니다.
Lucifer alipata mamlaka makubwa kama aliyeheshimika zaidi kati ya malaika wote na makerubi.
그러자 루시퍼의 마음에서는 교만이 싹텄고 그것이 점차 자라났습니다.
Na pale ndipo kiburi kilichipuka ndani ya moyo wake na kikazidi kuongezeka.
그리고 그 교만함을 본격적으로 겉으로 드러내게 된 계기가 있었는데 그것은 새벽별이라는 칭호를 받은 일입니다.
Na kulikuwa na tukio ambapo kiburi chake kilionekana wazi wazi, ni pale ambapo alipewa jina Nyota ya Asubuhi.
새벽별이라는 칭호는 원래 구세주의 사명을 받으신 성자 하나님께 붙여진 칭호였지요.
Jina Nyota ya Asubuhi kiasili alipewa Mungu Mwana ambaye alipewa huduma ya kuwa Mwokozi.
이런 영광스러운 칭호가 루시퍼 자신에게도 붙여지자 급기야 마음의 교만함을 겉으로 나타내기 시작한 것입니다.
Wakati jina la utukufu kama hii alipewa Lucifer, Lucifer alianza kuwa na kiburi ndani ya moyo wake na ikaonekana nje.
아버지 하나님께서 루시퍼에게 새벽별의 칭호를 주신 이유는 하나님의 특별한 사랑을 받는 존재임을 나타내시기 위함이셨습니다.
Sababu ya Mungu Baba kupa Lucifer jina Nyota Asubuhi ilikuwa ni kuonyesha huyu ni kiumbe ambaye anapokea upendo maalum kutoka kwa Mungu.
그리고 이 칭호는 루시퍼뿐만 아니라 루시아와 루시엘 천사장에게도 동일하게 붙여주셨지요.
Na zaidi ya hiyo, jina hiyo hakupewa Lucifer pekee, hata Lucia na Luciel walipewa vile vile.
그런데 루시퍼는 이로 인해 이제 자신이 하나님의 아들과 대등하다 여기는 큰 교만의 열매를 맺었던 것입니다.
Hata hivyo, Lucifer alipata kiburi na akawazia anajitosheleza na Mungu Mwana.
아버지 하나님께서 루시퍼를 만드실 때는 곱고 아름다운 마음을 주셨습니다.
Na wakati Mungu Baba aliumba Lucifer mwanzoni, alimpa moyo mororo, moyo wenye fadhili mwanzoni.
또한 진정한 사랑을 주고받기 원하셔서 천사임에도 자유의지를 주셨지요.
Juu alitaka ashiriki na Lucifer upendo wa kweli, alimpa hiari hata kama alikuwa malaika.
그런데 루시퍼는 오랫동안 아버지 하나님 곁에 있으면서 그 행하시는 일들을 보았습니다.
Alipokuwa anatumikia Mungu Baba kwa muda mrefu, Lucifer alitazama Mungu alikuwa anafanya nini.
또한 모든 영계를 다스리시는 아버지 하나님의 엄청난 권세도 보았지요.
Na Lucifer pia aliona mamlaka makubwa ya Mungu Baba ambaye alitawala ulimwengu wote wa kiroho, na akaanza kutamani nguvu hizo, na kiburi cha kujiambia naweza fanya vyema kuliko Mungu ikaanza kuinuka ndani yake.
그러자 그 권세가 탐나기 시작했고 자신이 하면 더 잘할 수도 있을 것 같다는 교만이 마음에서 자라났습니다. 그런데 루시퍼는 하나님의 보좌를 빼앗는 일이 결코 쉽지 않음도 알았습니다.
Wakati huo pia Lucifer pia alijua si kazi rahisi kufanya mapinduzi na kuchukua kiti cha enzi cha Mungu.
실패한다면 그 결과가 어떨지도 알고 있었지요. 그러나 루시퍼는 교만함으로 인해 이미 그 눈이 가려졌고 판단 능력도 흐려지고 말았습니다.
Alijua akakosa kufanikiwa ni matokeo gani na mgoja. Hata hivyo, kiburi chake kilipofusha macho yake na ufahamu wake ukafifia.
오로지 어떻게 하면 하나님을 이길 수 있을까를 생각했고 꽤 오랜 시간 나름대로 계획을 세웠지요.
Aliwazia tu jinsi gani atashinda Mungu na akaanza kupanga uasi wake kwa muda mrefu.
그리고 자신이 계획한 대로 된다면 하나님의 보좌를 차지할 수도 있다는 결론을 내리게 이르렀던 것입니다.
Na kisha akatamatisha na kujiambia kwamba kila kitu kienda vile amepanga, hatimaye atakalia kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
예수님께서는 가룟 유다에게도 여러 차례 깨우침을 주셨죠.
Yesu pia alimpa Yuda Iskarioti fursa mingi ya kugeuka na akamwamsha awe na ufahamu.
마태복음 26장 24절에서 25절에 보면 인자는 자기에게 대하여 기록된 대로 가거니와 인자를 파는 그 사람에게는 화가 있으리로다.
Mathayo 26, 24, 25 inasema, mwana wa Adam anaenda zake kama vile alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie mwana wa Adam, ingekuwa heri kwake mtu huyo kama hangezaliwa.
그 사람은 차라리 나지 아니하였으면 제게 좋을 뻔하였느니라. 예수를 파는 유다가 대답하여 가로되 랍비여 내니까 대답하시되 네가 말하였도다 말씀하셨습니다.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti akasema, je, ni mimi kweli Rabi? Yesu akajibu, naam, wewe mwenyewe umesema.
저 우리 주님은 충분히 깨우쳐 주셨습니다.
Bwana wetu alielimisha Yuda Iskarioti ya kutosha sana, na ye Yuda mwenyewe akatambua.
또 본인도 지금 깨닫고 있는 거죠. 이처럼 예수님께서는 가룟 유다에게 분명한 깨우침을 주셨지만 가룟 유다는 돌이키지 않았던 것입니다.
Hivi ndivyo Yesu alielimisha Yuda Iskarioti kupitia ukweli, lakini Yuda Iskarioti bado hakubadilika.
성도 여러분, 교만이 루시퍼의 눈을 가리고 판단 능력을 빼앗았듯이 욕심도 마찬가지 결과를 낼 수가 있습니다.
Ndugu zangu wapendwa, kama vile tu kiburi kilipofusha macho ya Lucifer na ikamfanya apoteze uwezo wake wa kufahamu, vile vile tamaa huweza kuleta hasara kama hiyo.
물질에 대한 욕심, 명예와 권세에 대한 욕심도 사람의 눈을 가리고 판단 능력을 흐립니다.
Tamaa ya pesa, tamaa ya heshima na mamlaka inaweza pofusha macho yako, uchanganyikiwe, usifanye maamuzi ipasavyo.
예를 들어 사업하는 분들의 경우 많은 돈을 벌 수 있다는 욕심에 무리하게 사업을 확장합니다.
Kwa mfano, mwanabiashara anaweza taka kupanua biashara yake kupita uwezo wake kutokana na tamaa ya pesa.
그러나 생각처럼 잘 되지 않아서 곤란을 겪는 경우가 많지요.
Na wakati mambo yanaenda mrama kinyume na vile alitarajia, anaweza kujipata katika magumu.
또는 어디에 투자하면 큰 수익을 얻는다는 달콤한 유혹에 넘어가서 거금을 투자했다가 본전까지 잃는 경우도 있습니다.
Ama pengine anaweza shawishiwa na ahadi tamu ya kwamba atapata pesa mingi na awekeze pesa kubwa mahali fulani na kisha apoteze pesa yake yote.
바로 욕심이 정상적인 판단 능력을 빼앗는 결과이지요.
Hiyo ni matokeo ya tamaa ya kupoteza uwezo wa kufanya uamuzi unaofaa.
욕심이 잉태하면 앞뒤를 가리지 못하며 패망의 길로 빠져들기 쉽습니다.
Tamaa ikishachukua mimba, watu hupoteza ufahamu na utambuzi na kuchukua njia ya kuangamia.
그러나 하나님 안에서 축복받는 길은 먼저 영혼이 잘 되는 것이지요.
Lakini upande mwingine, baraka ya Mungu iko katika roho na nafsi yako kufanikiwa.
그러면 하나님께서 범사가 잘되고 형통하게 인도해 주십니다.
Na Mungu atakuongoza kwa njia ya kufanikiwa zaidi.
예를 들어 내가 하나를 심어도 좋은 땅에 바르고 정직하게 심으니 아버지 하나님께서 도와주셔서 30배, 60배, 100배 그 이상의 열매를 얻게 해 주시는 것입니다.
Kwa mfano, hata huku duniani ukapanda kwa wema, Mungu atakusaidia, utavuna mara 30, 60 na 100 zaidi ya vile ulipanda.
성도님들은 이렇게 바르게 심으시기 바랍니다.
Kwa hivyo nawahimiza washirika wote mupande kwa njia inayofaa hivyo.
욕심으로 인해 눈이 가려지신 분이 단 한 분도 안 계시기를 바랍니다.
Nataka kusiwe na mmoja hapa ambaye atapofushwa kutokana na tamaa yake.
욕심뿐만 아니라 교만, 자존심들도 마찬가지입니다.
Na si tu tamaa pekee, hata kiburi na majivuno inaweza leta matokeo ya kupoteza utambuzi, ufahamu na uwezo wa kuamua vizuri.
그런 것으로 눈이 가려지면 아버지 하나님의 뜻을 알 수 없고 아무다 해도 그 뜻대로 살 수가 없지요.
Macho yako yakipofushwa na kiburi, hautaelewa mapenzi ya Mungu na hautaishi kwa mapenzi ya Mungu.
오늘 철야 시간에 하나님의 말씀과 기도로 눈과 마음을 맑게 씻으시는 복된 성도님들이 되시기를 바랍니다.
Natumai mtasafisha macho yenu na mioyo yenu kwa neno la Mungu na kwa maombi.
사랑하는 성도 여러분, 루시퍼는 자신의 계획대로 된다면 하나님을 이길 수 있다고 결론 내린 후 그 계획을 하나씩 실행해 나갑니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, baada ya Lucifer kutamatisha ya kwamba atamshinda Mungu kama mpango wake utaenda vile amepanga, akaanza kutia mpango wake kwa matendo moja baada ya nyingine.
앞으로 어떻게 전개가 될까요? 그 계획들이 어떻게 전개가 될까요?
Na kungeenda aje?
먼저는 자신을 도울 세력을 규합했죠.
Mipango yake angefunua aje? Kitu cha kwanza, aliandaa na kukusanyisha wale ambao wangemsaidia.
우리나라 역사도, 세계 역사도 보면 반란을 일으킬 때 정부를 전복시킨다든지 반란을 일으킬 때 보면 자기 가까운 세력들을 규합해 나가지 않습니까?
Hata katika historia kuna wasaliti ambao wanaanza mapinduzi. Kwanza wanakusanyisha vikosi vyao vya karibu vya kuwasaidia.
바로 자신의 영향력 아래 있는 천사들을 모두 자기 편으로 만들었습니다.
Sasa Lucifer alijivutia, alijishindia malaika ambao alikuwa chini yake.
또한 다른 천사장들 휘하에
Na tena Akajivutia malaika ambao walikuwa viongozi chini ya malaika wakuu wengine. Kwa mfano, jenerali akitaka kufanya mapinduzi kwenye jeshi ataanza, na kisha maaskari wote chini yake kikawaida watamfuata. Kikawaida watamfuata tu bila hata kuwazia, bora tu jenerali ametoa amri, hata wajui nini inaendelea, watafuata tu.
무슨 일인지도 옳은 일이 아니니까 나는
Hata katika hali kama hiyo, askari mmoja akisema hii si sawa, sisi husika hapa, mara moja anaadhibiwa.
자유의지가 없는
Tazama, hata binadamu ambaye ako na hiari anafuata tu amri, hata ni sawa ama si sawa, anafuata tu. Sasa malaika ambao hawana hiari itakuwa aje? Malaika waliumbwa watii amri ambayo imetoka juu, ni kutii tu. Kwa hivyo ilikuwa kawaida malaika wote chini ya Lucifer kawaida walifuata mapenzi na moyo wa Lucifer.
그룹들 가운데
Na sasa malaika wengine chini ya malaika wakuu wengine walifuata Lucifer aje? Nilisema Lucifer ndiye aliheshimika zaidi kati ya malaika wote na makerubi. Malaika wote na makerubi wote walijua Lucifer kila wakati alikuwa karibu na Mungu Baba. Walijionea na hawakuwa na shaka yoyote ya kwamba huyu Lucifer alipendwa na Mungu. Kwa ufupi, nguvu zake Lucifer zilikuwa kubwa. Wakati watu walimwazia, kitu cha kwanza kilikuja akilini ni Mungu. Kwa hivyo malaika chini ya malaika wakuu wengine pia walifuata ushawishi wa Lucifer hivi. Kwa mfano, jenerali kwenye kitengo kimoja akapanga mapinduzi, kamanda wa kitengo kingine anaweza jumuika na yeye katika mapinduzi. Na hiyo ni kumaanisha maaskari wote chini ya huyu kamanda watamfuata.
중대장은 잘 모를 텐데 중대장
Pengine wanawake mnachanganyikiwa, hamjui vyeo vya jeshi. Hebu nielezee. Vyeo vya wajeshi kuanzia chini mpaka juu ni hivi. Kunakuwa na jenerali wa brigadier BG, na kuna major jenerali MG, luteni jenerali LTG, jenerali, na kuna mkuu wa jeshi GA. Huyo mkuu wa jenerali anakuwa jenerali wa nyota 5, 5 star, na anaitwa marshal.
대장, 별 5개
Kwenye Biblia sijui kama unakumbuka akida. Biblia imetaja kuhusu akida aliyekuja mbele ya Yesu.
별 5개.
Huyo ni aina ya cheo katika jeshi, akida.
중대장 나오지 않습니까? 나오면 아, 그만의 위치구나.
Kwa hivyo mtu anapewa cheo kulingana na anaamrisha maaskari wangapi chini yake.
군인들은
Kunaweza kuwa na maaskari 120 chini ya kamanda, chini ya kamanda askari 120.
될까요? 소대장 하면
Na kisha kunakuwa na kiongozi wa kikosi, anaamrisha kikosi cha maaskari kama 45 hivi, kiongozi wa kikosi.
한 소대가 군대도 다 달라요. 다르니까
Na majeshi pia yanakuwa tofauti, si lazima ni 45, inaweza kuwa 40, 45, 50 kulingana na jeshi.
그래서 중대장 휘하 군사도 함께 가담하게 되죠. 이런 식으로
Sasa hivi maaskari chini ya amri ya kamanda wanahusika, wanafuata kamanda. Sasa hivi ndivyo malaika wengi ambao ni viongozi wa katikati lakini chini ya malaika wengine wakuu walijiunga na Lucifer. Na malaika waliokuwa chini ya hawa viongozi kikawaida waliungana na Lucifer pia. Sasa hivi ndivyo idadi ya malaika waliofuata Lucifer ilifika thuluthi moja ya malaika wote.
된 것입니다.
Kwa hivyo ukiona idadi ya malaika waliofuata Lucifer si wachache, ni wengi. Lucifer hakushawishi malaika pekee, lakini pia makerubi aliwashawishi wakaja pande yake. Kwanza alishawishi majoka ambao ni viongozi kati ya makerubi, na kutokana na ushawishi wa hao majoka akajivunia makerubi wengi upande wake. Kusema kweli, Lucifer aliwazia ya kwamba akapata hawa majoka upande wake, mpango wake utafanikiwa. Kwa sababu majoka kila wakati walizunguka kiti cha enzi cha Mungu, waliweza kusikia Mungu kila wakati. Na tena majoka walitazama jinsi Mungu alikuwa anatawala ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu majoka walikuwa karibu na kiti cha enzi cha Mungu kwa muda mrefu usiohesabika, hata kama walikuwa hawakuwa na utu, lakini walihisi na kujua moyo na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio Lucifer alikuwa anataka ndani ya majoka. Aliwazia ya kwamba akijivunia hao majoka upande wake, atakuwa ameshashinda Mungu.
그처럼 사랑받는 용들이 하나님을 쉽게 배반하고 자기 편이 되지는 않을 것을 알았습니다.
Hata hivyo Lucifer bado alijua majoka ambao walipendwa sana na Mungu hawangesaliti Mungu kwa urahisi tu hivyo na uungane na yeye.
그래서 루시퍼는 용들을 미혹하기 위해 고도의 계략을 세웠습니다.
Alijua. Ndio maana akapanga njama kali fiche na ya uangalifu sana ili awashawishi wote.
용들이 넘어올 수밖에 없는 교묘한 말로서 미혹했던 것입니다.
Aliwakoroga kwa maneno ya ujanja sana kiasi ya kwamba hawangejizuia kumfuata.
과연 어떤 말을 했을까요? 이것은 하나님을 배반하는 것이 아니다.
Ni nini hiyo Lucifer aliwaambia? Aliwaambia hii mpango si kusaliti Mungu, kusema kweli ni ya kusaidia Mungu, na ni Mungu mwenyewe ndio amenipa mimi Lucifer mamlaka nifanye hii kazi.
결국은 하나님을 돕는 일이며 하나님께서 내게, 즉 루시퍼 자신에게 권세를 주셔서 이 일을 이루게 하셨다. 자, 우리가 이렇게 하나님을 대적하는 것이 지금은 마치 하나님을 배신하는 것처럼 보이나 이 모든 것이 하나님의 뜻과 계획에 따라 이루어지고 있는 것이다.
Kwa hivyo inaweza kaa ni kama kusimama kinyume na Mungu na kusaliti Mungu, lakini mwisho mwisho mtaona ni mpango na mapenzi ya Mungu, na Mungu atafurahia kisirisiri.
우리 모두는 장차 영광스러운 자리에 이르게 될 것이다.
Kwa hivyo hatimaye sisi tukitimiza yote tutapewa utukufu mkubwa na Mungu.
루시퍼는 하나님께서 자신을 머리로 세워주시고 권세를 주셔서 이 모든 일을 이루게 하셨다고 말했던 것입니다.
Lucifer aliwaambia ya kwamba Mungu ndiye amemuinua yeye Lucifer kama kichwa ya kutekeleza jukumu hizi zote hadi mpango ukamilike.
그러므로 자기와 함께 이 일을 이뤄낸다면 장차 큰 권세와 영광도 함께 누릴 수 있다는 것이지요.
Na akasema ya kwamba majoka watafurahia mamlaka makubwa na utukufu mkubwa siku zijazo kama watamsaidia kutimiza mpango huu pamoja na yeye.
용들은 이 말에 넘어가고 말았습니다.
Na majoka walidanganywa na njama hii.
그러나 용들은 자신의 행동이 하나님을 대적하는 일임을 모르지 않았지요.
Lakini majoka wenyewe walijua matendo yao ilikuwa kinyume na Mungu.
그런데도 루시퍼의 말에 넘어간 것은 루시퍼가 하나님의 뜻에 따라 이루는 일이라고 하니까, 그것이 하나님을 위한 것이라고 하니까, 또한 함께 하면 훗날 자신들에게도 큰 영광이 주어진다고 했기 때문입니다.
Lakini hata kama walijua hivyo, walidanganywa na ushawishi wa Lucifer, kwa sababu uongo wa Lucifer uliwavutia, uliwapendeza sana. Na yeye Lucifer akasema ya kwamba yote ni kulingana na mapenzi ya Mungu, yote ni kusaidia Mungu, na ya kwamba ikiisha na ifanikiwe, nao pia watapewa utukufu mkubwa siku zijazo.
더욱이 이렇게 말하는 루시퍼는 어떤 천사장입니까?
Sasa kwani Lucifer ni nani anaongea hivi?
아버지 하나님의 총애를 받는 자요, 큰 권세를 가진 천사장입니다.
Ilikuwa ni malaika mkuu aliyependwa zaidi, aliyeheshimiwa zaidi na Mungu, na alikuwa na mamlaka kubwa zaidi.
이러한 루시퍼가 마치 하나님의 뜻에 따라 비밀한 일을 수행하는 것처럼 말을 하니 용들이 속아 넘어가고 말았던 것입니다.
Sasa Lucifer aina hii alisema kana kwamba anatekeleza mpango huu wa siri kulingana na mpango wa Mungu.
저는 역사를 너무 좋아하니까 과거 역사, 현대 역사 다 좋아합니다.
Ndio maana majoka wakadanganyika juu ya cheo chake.
보면 항상 이런 일이 있어요.
Wakati wasaliti wanapanga mapinduzi, wanadanganya mfalme ama
대통령의 특명을 받았다. 아무에게도 알리면 안 된다. 대통령과 나에만 아는다.
kichwa cha viongozi wa ndani, marafiki wa mfalme, kwa maneno matamu.
그리고 이런 비밀 조직을 만들라고 했다. 그래서 이런 식이에요.
Wanaweza sema hii ni siri kati yangu na wewe kiongozi, ndio kwamba tutekeleze hii yote ifanikiwe, funika macho, nyamazia hii na msinitaje.
아무에게도 알리면 안 된다. 그래가지고 자기 세력도 부합하고 비밀 조직도 만들고 이런 일들이 얼마나 많으세요. 나중에 이제 드러나서 보면 대통령 지시 아니었는데도 밑에 부장이나 정보부장 밑에의 어떤 자의 지시로 그런 세력을 만들어 놓고 마치 위에서 마치 눈 감아주는 것처럼 대통령이 아는 것처럼 대통령의 명령처럼 이렇게 해서 만드는 거 많이 보았습니다.
Hatimaye hao marafiki wa mfalme wanafuata mapinduzi hivyo tu. Inageuka inakuwa ya kwamba kumbe ilikuwa ni uongo, walidanganywa, ni njama ya uovu, lakini hawakujua. Lakini yule ambaye anasaliti, yeye anashiriki tu njama yake na inakaa si uongo.
자, 이 상황을 이해하기 쉽도록 비유로 설명하겠습니다. 어떤 회사가 있는데 사장으로부터 사랑과 인정을 받던 한 이사가 나쁜 마음을 가지게 되었습니다.
Ndio kwamba nikusaidie uelewe zaidi, hebu nikupe mfano hapa. Tuseme kuna kampuni na kuna mkurugenzi
교만과 욕심으로 인해 자신의 분수를 잊은 채 회사를 차지하고 싶은 마음이 든 것이지요.
fulani ambaye anapendwa sana na mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu anapenda mkurugenzi fulani kwenye kampuni, na huyu mkurugenzi anapanga njama ya kupindua hii kampuni.
그래서 먼저 회사 내에 자신의 세력을 만들어 갑니다.
Sasa kwa sababu ya kiburi anasahau nafasi yake, anataka kumiliki kampuni, anakusanyisha watu ambao wako na akili kama yake ya kuchukua kampuni.
누구를 자기 편으로 만들까 생각해 보니 이 사장에 대해서도 잘 알고 회사의 비밀 사항까지 알고 있는 사람이 필요할 것 같습니다.
Sasa akiendelea anawazia, anahitaji mtu ambaye anajua CEO vizuri, hata habari za kisiri za kampuni, ni nani huyo anatafuta.
그래서 사장을 가까이서 돕는 비서가 적임자라고 생각하여 포섭하지요.
Kisha anawazia ni secretary, katibu, karani, na kisha anamshawishi upande wake.
또한 각 부서에서도 영향력 있는 몇 사람을 자신의 편으로 포섭하는 것입니다.
Na tena anashawishi watu ambao wako na ushawishi mkubwa katika idara mbalimbali ndani ya kampuni.
그러나 그들에게 자신의 음모를 사실대로 말하면 순순히 따라줄 것 같지가 않기 때문에 그들을 속일 수 있는 말을 지어내지요.
Lakini pia anajua hao hawatamfuata kirahisi rahisi akisema ukweli mpango wake ni gani. Kwa hivyo anapanga njama fiche.
나는 사장님의 뜻에 따라 비밀리에 새로운 사업을 추진하려고 한다.
Na kisha anasema naanza mpango wa biashara mpya kulingana na mapenzi ya mkurugenzi mkuu.
이것은 사장님과 회사를 배신하는 것이 아니라 결국은 회사를 돕는 길이다.
Kwa hivyo si kumuasi ama kuasi kampuni hii, kusema kweli ni kusaidia kampuni hii.
이 일을 잘 감당했을 때는 사장님으로부터 큰 상도 받게 될 것이다.
Na hii kazi ikiisha vizuri, nyinyi pia mtazawadiwa na rais wa kampuni hii. Kwa hivyo mnisaidie.
성사될 때까지는 절대로 비밀로 해야 한다.
Lakini muinyamazie hadi ikamilike. Ni mpango wa siri, muinyamazie kabisa, hata msitaje jina langu.
너와 나만 아는 일이다. 이런 말들로 사람들을 속이는 것입니다. 이 말을 들은 사람들이 볼 때 이 이사는 평소에 사장님께 신임을 받는 것처럼 보였습니다.
Sasa kwa maneno matamu kama asali na ahadi za uongo hivi, yule ambaye anasaliti anashawishi watu na wanaingia mtego wake.
또한 회사 내에서 상당한 권세를 가진 사람이지요.
Kwa macho ya wale ambao wanadanganywa, inakaa kana kwamba huyu mkurugenzi anaaminika sana na rais, ndivyo wanaona.
이런 사람이 이처럼 말을 하니 한편으로는 혹시나 하는 의심이 들다가 결국은 넘어가고 마는 것입니다.
Na zaidi ya hiyo, ako na mamlaka ndani ya hiyo kampuni. Wakati anaongea hivyo, Wengine wanakuwa na shaka, hawaamini, lakini mwisho mwisho wanadanganyika.
또 내게 어떠한 큰
Wanadanganyika juu ya ahadi ya zawadi kubwa ambayo watapewa ikifanikiwa.
이런 미끼들을 던지기 때문에 너무 또 가게 된다 이 말이에요.
Watu ambao wa mnadanganywa, mjue wa mko na tamaa ya faida.
처음에는 미신적으로 여겼다가도 자꾸 이제 미끼를 던지면 결국은 물게 되어 있다 이 말이에요.
Ndio maana unaangukia hizi mapromotion, sijui utapata faida hivi na hivi kifedha.
그래서 고기 잡을 때도 그랬잖아요.
Ni kama mtu kutupiwa chakula kama mtego.
낚시할 때도 자꾸 미끼밥을 던지는 거예요.
Mara ya kwanza una sita sita, lakini mwisho mwisho unauma.
잘하는 사람은 정확하게 던지는 거예요.
Hiyo ndio kanuni ambayo inatumika katika uvuvi wa samaki.
낚시를 던진 그 자리에다 정확하게. 고기들이 그런다 그래요. 그 옆에 이렇게 던져도 안 간대요.
Mvuvi mwenye ujuzi anatupa ndoano na chakula kwa uangalifu sana, anaiweka kwa njia pale ambapo samaki anafuata, na pale hivyo ndivyo samaki anakamatwa.
그냥. 던지는 자리면 계속 던지는 거예요. 이제 미끼 먹을 수 있는 것들은. 정확하게. 잘하는 사람은 정확하게 그 자리에 던져요. 다른 사람 던진다 하면 엉뚱한 데 떨어지지만.
Sasa ni namna kama hiyo.
그렇게 해서 고기들을 유인하죠.
Sasa nimeelezea mfano wa kukamata samaki kwa chakula.
루시퍼가 용이나 다른 천사들을 유혹할 때 썼던 방식이 이와 같았습니다.
Njama ambayo Lucifer alitumia kudanganya majoka na malaika ni hivyo hivyo tu.
루시퍼는 이처럼 자신의 지혜를 총동원하여 계략을 세웠고 많은 무리를 규합하여 반란을 일으켰습니다.
Alitumia hekima zake zote. Lucifer akatengeneza njama na akajivunia wengi na akaenda kinyume na Mungu.
그러나 어찌 전지전능하신 아버지 하나님을 이길 수 있겠습니까?
Lakini Lucifer angeshindaje Mungu Baba mwenye nguvu zote?
루시퍼는 완전히 패, 자신을 따랐던 무리와 함께 깊은 흑암 속에 갇히게 됩니다.
Hangeweza. Lucifer alishindwa kabisa na akafungwa kwenye vilindi vya giza nzito pamoja na wale wote waliomfuata.
바로 어둠에 속한 영의 세계 중에서 가장 깊은 곳인 무저갱에 갇히지요.
Wote walifungwa kwenye kuzimu ya chini, sehemu ya chini sana kule jehanamu katika ulimwengu wa kiroho.
이런 루시퍼 반란과 패배 그리고 그 결과에 대해 이사야 14장 12절에서 15절에 자세히 나옵니다.
Uasi wa Lucifer, kushindwa kwake na matokeo yake imeandikwa vizuri kwenye Isaia 14, 12 mpaka 15.
너 아침의 아들 계명성이여, 어찌 그리 하늘에서 떨어졌으며 너 열국을 엎은 자여 어찌 그리 땅에 찍혔는고.
Tazama jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya asubuhi, mwana wa mapambazuko, umetupwa chini duniani, wewe uliyeangusha mataifa.
내가 내 마음에 이르기를, 루시퍼 내가 내 마음에 이르기를 내가 하늘에 올라 하나님의 무별 위에 나의 보호자를 높이리라.
Ulisema moyoni mwako, nitapanda juu hadi mbinguni, nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu, nitaketi nimetawazwa juu ya mlima wa kusanyiko, kwenye vimo vya juu sana ya mlima mtakatifu.
내가 북극 집회의 산 위에 좌정하리라. 가장 높은 구름에 올라 지극히 높은 자와 비기리라 하더나.
Nitapaa juu kupita mawingu, nitajifanya kama yeye aliye juu sana.
이렇게 교만해졌다 이 말이에요.
Lakini utashushwa chini hadi kuzimu, hadi kwenye pande za mwisho za shimo.
교만해지니까 불순종이 나오는 것이고요. 여러분 불순종하는 사람들 내가 그만 교만해졌다는 거 아셔야 돼요.
Alianza kuwa mwenye kiburi na madharau sana. Je, hata na we uko mtu ambaye hatii?
아담과 하와도 교만해지니까 불순종이 나오잖아요.
Basi ujue uko na kiburi kama hautii.
뱀이, 간교한 뱀이 미혹을 하니까 내 눈이 밝아 선악과를 따 먹으면 내 눈이 밝아 하나님과 되리라 하니까 그냥 확 넘어갔어요.
Adam na Eve walikosa kutii kwa sababu walikuwa na kiburi. Walishawishwa na nyoka mwenye hila kwa kukula mti ambao walikatazwa, ya kwamba wakila macho yatafunguliwa na watatoshana na Mungu.
그리고 교만해지고. 그러니까 예전에 보던 선악과일이 아니라 이 말이에요.
Walidanganywa na hiyo. Waliposikia hiyo tu watatoshana na Mungu, basi wakawa na kiburi, wakala tunda walilokatazwa kwa sababu ilikuwa inakaa ya kupendeza na tamu sana, na mwishowe wakachukua njia ya mauti.
먹음직스럽고 탐스럽고 정말 따먹고 싶은 과일이 돼버렸다 이 말이에요. 그러니까 결국은 따먹고 남편인 또 아담에게 주어서 아담은 같으면 혼내고 그냥 저기 해야 되는데 또 같이 미혹받아 먹고 그래서 결국 불순종을 낳고 사망의 길로 가게 되었던 것이죠.
Hebu nirudie mstari ambao nimesoma tena kwenye Isaya, ikimalizia inasema kuhusu Lucifer.
지극히 높은 자와 비기리라 하더나 그러나 이제 내가 음부 곧 구덩이의 맨 밑에 빠치우리로다.
Unajua Adam alifaa kuadhabu Eve, lakini aliungana na yeye badala ya kumwadhibu.
구덩이의 맨 밑에, 즉 무저갱에 빠질 걸 말씀하죠. 음부 곧 구덩이의 맨 밑은 바로 무저갱이지요.
Mstari huo unasema tena, utashushwa chini hadi kuzimu, hadi kwenye pande za mwisho za shimo.
루시퍼를 따랐던 천사들에 대해서도 성경은 기록하고 있습니다. 베드로후서 2장 4절에 하나님이 범죄한 천사들을 용서치 아니하시고, 범죄한 천사가 무슨 가서 어떤 죄를 지어 순종하는데 이 루시퍼에게 순종했던 자들을 말하는 거예요.
Pande za mwisho za shimo ni kuzimu ya chini zaidi. Si Lucifer pekee, lakini Biblia imerekodi malaika wengine pia walifungwa. Petro wa pili 2:4 inasema, kwa maana kama Mungu hakuwasamehe malaika walipotenda dhambi, bali aliwatupa kuzimu katika vifungo vya giza wakae humo mpaka ije hukumu.
그래서 하나님이 범죄한 천사들을 용서치 아니하시고 지옥에 던져 어두운 구덩이에 두어 심판 때까지 지키게 하셨다 했습니다. 즉 백보좌 심판, 마지막 천년왕이 끝나고 백보좌 심판 때까지 지키게 하셨다 이 말입니다. 또한 유다서 1장 6절에도 보면 또 자기 지위를 지키지 아니하고, 자기 지위를 지키지 아니하고 자기 처소를 떠난 천사들을 큰 날의 심판까지, 큰 날의 심판이 뭐예요?
Kwa hivyo inamaanisha, hebu angalia Yuda, Jude 1:6 inasema, nao malaika ambao hawakulinda nafasi zao, lakini wakayaacha makao yao, hawa amewaweka katika giza, wakiwa wamefungwa kwa minyororo ya milele kwa ajili ya hukumu siku ile kuu.
백보좌 심판이라 이 말이에요. 마지막 심판. 천년왕국이 끝나고 마지막 백보좌 심판을 말합니다. 그래서 자기 처소를 떠난 천사들 곧 천사들을 큰 날의 심판까지 영원한 결박으로 흑암에 가두셨으며 했습니다. 루시퍼를 따랐던 천사들도 이처럼 지옥의 가장 깊은 곳인 무저갱에 갇혔습니다.
Hukumu ya ile siku kuu inamaanisha nini? Ni hukumu kuu ya mwisho Kabisa.
용들도 하나님의 징계를 피할 수 없었지요.
Inamaanisha hukumu kuu ya mwisho. Malaika ambao walifuata Lucifer walifungwa kuzimu ya chini kwenye giza kule jehanamu chini kabisa.
이사야 51장 9절에 보면 여호와의 팔이요, 여호와의 팔이요, 깨소서 깨소서 능력을 베푸소서 옛날 옛시대에 계신 것 같이 하소서.
Na majoka pia hawangehepa adhabu ya Mungu. Isaia 51:9 inasema, amka amka, jivike nguvu ewe mkono wa Bwana, amka kama siku zilizopita, kama vile vizazi vya zamani.
라합을 저미시고 용을 찌르신 이가 어찌 주가 아니시며라고 말씀합니다.
Si ni wewe uliyemkata Rahabu vipande vipande, uliyemchoma kumdunga mkuki yule joka?
즉 이 용들도 루시퍼의 꿰매 넘어가서 배신에 가담했기 때문에 결국은 하나님의 찌르심을 받게 되었다 이 말이에요.
Kwa maneno mengine, majoka pia waliangukia ushawishi wa Lucifer na wakaungana naye katika usaliti, na hatimaye nao pia walipatana na ghadhabu ya Mungu.
버림을 받게 되었다 이 말입니다. 여기서는 주 하나님께서 용을 찌르셨다고 했습니다. 또한 시편 74편 13절에는 주께서 주의 능력으로 바다를 나누시고 물 가운데 용들의 머리를 깨트리셨으며 했지요.
Mwishowe hao pia majoka walikataliwa. Inasema Mungu Bwana alichoma, alidunga majoka. Zaburi 74:13 inasema, wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya majoka juu ya maji.
용들의 머리를 깨트리셨습니다. 이렇게 용들도 하나님의 징계를 받았고 무저갱에 갇히게 되었습니다.
Kama vile imesema, majoka pia waliadhibiwa na wakafungwa kule kuzimuni chini.
이렇게 루시퍼의 반란 사건은 종결이 됐고 영계는 다시 평정을 되찾게 됐습니다.
Hivi ndivyo uasi wa Lucifer ulizimwa ukafika mwisho, na kisha amani ikarejeshwa mara moja katika ulimwengu wote wa kiroho.
그런데 아버지 하나님께서는 인간 경작을 본격적으로 시작하실 때 루시퍼와 용들을 다시 풀어주어 둘째 하늘에 거할 수 있게 하십니다.
Hata hivyo, wakati Mungu Baba alianzisha mradi wa ukuzaji wa binadamu kwa bidii, aliachilia Lucifer na majoka kwa muda wakae katika mbingu ya pili.
다시 풀어줘. 이제 인간 경작이 시작될 때 인간 경작을 하기 위해서 지금 루시퍼와 용들을 풀어주셨다 이 말이에요.
Mungu aliwaacha tena awatumie katika kipindi cha ukuzaji wa binadamu.
물론 루시퍼와 용이 부릴 수 있는 타락한 천사와 그룹의 일부도 함께 풀어주시지요.
Na bila shaka aliachilia pia baadhi ya malaika na makerubi ambao walifuata Lucifer pamoja na majoka.
나중에 자세히 설명드리겠지만 루시퍼를 머리로 하는 악한 영의 세계가 형성될 수 있도록 허락해 주신 것입니다.
Na kama vile nitawaelezea kwa undani baadaye, Mungu aliruhusu ulimwengu wa giza na roho wachafu utengenezwe, Lucifer akiwa kiongozi, na akawapa fursa washindane na Mungu katika jukwaa la ukuzaji wa binadamu.
그래서 인간 경작의 무대에서 하나님과 겨뤄볼 기회를 주신 것이지요. 아무리 뛰어난 선수라도 만일 경주에서 혼자 달려서 1등을 한다면 그것이 무슨 의미가 있겠습니까?
Haijalishi mwanariadha ni stadi kiasi gani, hata kashinda mbio za mtu mmoja pekee, itakuwa ni ya faida gani kwake?
경쟁할 만한 상대 선수가 함께 달려야 1등을 해도 가치 있는 1등이 되죠.
Akikimbia tu peke yake, ashinde ama asishinde, bila kushindana na wengine, ashinde peke yake, zawadi yake itakuwa ni ya nini?
그냥 혼자 달리면 무조건 1등 하지요. 아무리 못 달려도.
Ukakimbia peke yako na ukuwe number 1, ni ya nini sasa?
무슨 의미가 있냐 이 말이에요. 아버지 하나님께서도 인간 경작을 시작할 때는 악한 영들과 점점 경작을 겨루실 계획을 갖고 계셨습니다.
Na ulikimbia peke yako. Sasa Mungu Baba alikuwa na mpango ashindane na roho wachafu katika ukuzaji wa binadamu. Na wakati huu ulipofika, ndipo akaachilia Lucifer na majoka kutoka kwenye kuzimu ya chini.
그래서 그때가 되자 루시퍼와 용들을 무저갱에서 풀어주신 것이지요.
Na pia aliachilia watumishi wa Lucifer na majoka ambao wangeamrishwa na Lucifer na majoka, ndio kwamba Lucifer naye apate nguvu za kushindana dhidi ya Mungu.
또한 하나님께서 맞서서 경쟁할 만한 힘을 가질 수 있도록 그들이 부릴 수 있는 사자들도 함께 풀어주십니다. 이게 다 풀어주신 거 아니에요. 영원히 흑암에 큰 심판, 백보좌 심판 때까지 가두신다 했으니 가뒀는데 거기에서 일부를 풀어주신다.
Si kwamba ati waliachiliwa wote, walifaa wafungiwe kule milele mpaka hukumu ya mwisho, mpaka ukuzaji wa binadamu uishe.
루시퍼와 용들과 네 마리 용들과 그의 사자들과 또 그 이하에 있는 이제 수많은 귀신들이 있죠.
Lakini Mungu aliwaachilia juu kuna vile wangesaidia katika ukuzaji wa binadamu. Yaani Lucifer na roho wachafu wanahitajika kupigana na majeshi ya Mungu, yani viumbe wenye uhai wanne, malaika wakuu na malaika wengine wa majeshi.
이제 그룹들이 있고 그들 그룹들과 이런 이제 타락한 천사들 이걸 이제 풀어줘서 인간 경작하는데 하나님이 하나님 편에 있는 이제 그 네 생물과 또 하나님의 있는 천사장 또 천사들과 겨룰 수 있는 그만한 할 수 있는 그런 실력으로 만들어 주셨다 이 말이에요.
Kwa hivyo Mungu Baba aliruhusu Lucifer awe na nguvu zake na zake zikae zinatoshana, ndio sasa wapimane, washindane.
가지고 인간 경작을 시작하신 것이라 이 말이에요. 물론 루시퍼 반란에 가담했던 천사와 그룹 전부를 풀어주신 것은 아닙니다. 천사만 해도 3분의 1이 반란에 가담했기 때문에 그 전체 수는 엄청나게 많습니다.
Na sasa upande wa Mungu akabaki na viumbe wenye uhai wanne, malaika wakuu na malaika. Na hapo ndipo ukuzaji wa binadamu ukaanza kama wametoshelezwa wote.
그 중에서 인간 경작의 기간 동안 루시퍼가 부리기에 적합한 수만큼만 루시퍼와 함께 풀어주신 것입니다.
Na bila shaka Mungu hakuachilia idadi yote ya malaika na makerubi ambao walifuata Lucifer, lakini ni thuluthi moja ilimfuata, na bado ni idadi kubwa.
다시 풀려난 타락한 천사의 수는 무저갱에 갇힌 타락한 천사의 수에 비하면 극히 일부에 지나지를 않습니다.
Na kati yao Mungu aliachilia idadi ambayo ingetosha Lucifer kuwa na nguvu zake.
이게 우리가 말하는 숫자의 개념,
Kama angepewa kiasi kidogo ya malaika, basi Lucifer angeteta pia.
10억이다, 100억이다, 100억에 100억, 100억에 이런 숫자가 우리 인간으로는 엄청 큰 것 같은데 영계에는 이런 것이 큰 게 아니에요.
Idadi ya hao malaika haihesabiki, haihesabiki, hata kama ni thuluthi moja, hata si hesabu ya bilioni 1 ama bilioni 100.
왜 끝도 없으니까.
Kwa sababu gani?
우주도 끝도 없고 하나님 영계는 끝이 없기 때문에 그런 숫자 풀어놓는다 해서 많은 게 아니에요.
Hakuna mwisho. Ulimwengu hauna mwisho. Ulimwengu wa kiroho pia wa Mungu hauna mwisho pia.
그 마지막 때 인간 경작에 전부 한 68억, 68억의 그 사람들을 다 그들이 그들 손에도 있을 수 있는 그만한 숫자들을 만들어 놔야 하지 않겠습니까?
Kwa hivyo hata Mungu akaachilia idadi hiyo ambayo tunasema ni kidogo, si ati ni kidogo vile, ni kubwa. Kama tuseme ukuzaji wa binadamu ukiisha na watu wafikie bilioni 8, basi unaweza piga hesabu ni malaika wangapi wanahitajika kwa kila mmoja.
그보다 훨씬 많은데 갇혀 있고 일부를 풀어놨어도 그 일부가 그렇게 많다 이 말이에요. 그룹들도 마찬가지로 극히 일부만 풀려났지요.
Kwa hivyo ukawazia hivyo, malaika ambao walitoka kwenye kuzimu ya chini ambao waliachiliwa ni wachache, lakini si ati ni wachache kiidadi.
따라서 반란에 가담했던 천사들과 그룹들은 대부분이 무저갱에 계속 갇혀 있다는 사실입니다.
Na hata makerubi pia waliachiliwa wachache.
극히 일부만 풀려나서 인간 경작을 이루는 도구로서 활동하고 있는 것입니다.
Kwa hivyo wengi wa malaika na makerubi ambao waliungana na uasi wa Lucifer bado wamefungwa kule kuzimu ya chini.
그런데 다시 말씀드리자면 다시 풀려난 타락한 천사와 그룹의 수가 무저갱에 갇힌 수에 비하면 매우 적다 해도 절대적인 수치는 결코 작지를 않습니다.
Ni wachache tu waliachiliwa. Idadi ndogo tu ndio waliachiliwa watumike kama vyombo vya kutimiza na kukamilisha ukuzaji wa binadamu. Hata hivyo nasema tena, hata kama idadi ya wale walioachiliwa ni ndogo kulinganisha na wale ambao walibakishwa kule kuzimu ya chini, idadi bado si ati ni ndogo vile.
가령 전체 천사의 수가 3천억이었다면 반란에 가담한 수는 1천억이지요.
Hebu tuseme kama malaika wote waliofuata Lucifer ni bilioni 300, tuseme kama malaika wote ni bilioni 300, basi waliofuata Lucifer ni kama bilioni 100.
이 1천억 천사 중에 1000분의 1만 풀려났다 해도 1억의 천사가 풀려난 것입니다. 근데 1억만 풀려났다는 뜻은 아니에요. 그보다 훨씬 많이 풀려났는데, 그러니까 천사의 수가 3천억만 되는 게 아니고요.
Na kama moja kati ya 1000 ndio waliachiliwa kutoka kuzimu ya chini, ni kumaanisha malaika milioni 100 ndio waliachiliwa.
간단히 이해하기 좋게 그냥 줄여서 말씀드리는 거예요. 그런데 하나님께서 원래 만드신 천사의 수는 3천억도 훨씬 넘습니다.
Sasa ukilinganisha, huwezi sema idadi hiyo ati ni ndogo, ni wengi. Milioni 100 si chache.
따라서 다시 풀려난 타락한 천사의 수가 극히 일부라 해도 그 수는 결코 적지 않다는 사실입니다.
Kwa hivyo hata kama nasema idadi ya walioachiliwa ni ndogo, si ati ni ndogo vile, hapana.
하나님께서는 인간 경작의 무대에서 루시퍼와 정정당당히 겨뤄보시려 했습니다.
Mungu alitaka kuwe na mashindano yenye haki kati yake na Lucifer katika ukuzaji wa binadamu.
그런데 정작 루시퍼가 부릴 수 있는 영들을 조금밖에 허락하지 않는다면 루시퍼가 가만히 있겠는지요?
Na kama idadi ya roho ambao Lucifer anaamrisha ingekuwa kidogo kulinganisha na ya Mungu, Lucifer kweli angenyamaza kweli?
루시퍼가 아무 말도 하지 못하도록 만족할 만한 수를 허락해 주셨다는 사실입니다.
Mungu alimpa Lucifer idadi ya malaika ambayo alitosheka nayo hata ye mwenyewe.
꼬치꼬치 따지고 대들지 않도록 해주셨다 이 말이에요.
Mungu alimkubali ajitengenezee ulimwengu wake bila upungufu wowote ili kushindana kwa haki.
정당한 관계에서 이제 인간 경작을 하시는 거라 이 말이에요. 하나님.
Ndio kwamba Lucifer baadaye asije kunung'unikia chochote.
이런 루시퍼가 무저갱에 갇히기 전에 3일째 하나님께 교만한 말을 했는데 그 내용은 다음 시간에 말씀드리겠습니다.
Lucifer alisema maneno ya kiburi sana mbele ya Mungu Tatu Mtakatifu kabla tu ya kufungwa kuzimu ya chini, na kuhusiana na hiyo nitawaelezea kipindi kijacho alisema nini.
루시퍼가 만군의 하나님 앞에 어떤 교만한 말을 사용했는지를 다음 시간에 말씀해 드리겠다 이 말입니다.
Unaweza shangaa alisema nini, lakini ngoja tutulia mpaka kipindi kijacho.
사랑하는 성도 여러분, 아버지 하나님께서는 루시퍼가 이렇게 할 것을 처음부터 알고 계셨습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mungu Baba alitangulia kujua mapema ya kwamba Lucifer atafanya mambo haya yote, alishajua.
그가 누구와 손을 잡고 하나님을 배신하며 하나님을 대적할지를 영의 세계를 만드실 때부터 아셨지요.
Mungu Baba alijua huyu Lucifer atajiunga na kushikamana na nani wakati atatekeleza
가룟 유다가 배신하고 예수를 팔 것을 아신 것처럼 이미 아셨다 이 말이에요.
mpango wake huu. Na Bwana pia alishajua kuhusu Yuda Iskarioti ya kwamba atamsaliti.
그러나 인간 경작을 위해서는, 그리고 하나님의 참 자녀를 얻기 위해서는 이런 일들이 필요함도 아셨습니다.
Hata hivyo, ndio kwamba aendeshe ukuzaji wa binadamu na apate watoto wa kweli, bado alijua huyu Lucifer atahitajika baadaye.
그렇다 하여 루시퍼가 그렇게 하도록 하나님께서 조장하신 것은 아니지요.
Hata hivyo haimaanishi, sisemi ya kwamba Mungu alihimiza, alichochea Lucifer afanye hizi zote ati ndio amtumie baadaye kwa ajili ya ukuzaji wa binadamu.
루시퍼가 악을 택하지 않도록 아버지 하나님께서는 많은 시간 동안 충분히 깨우침을 주셨습니다.
Hapana. Mungu Baba alierevusha Lucifer, akajaribu kumchanua hata mbeleni kabla apate uovu.
또한 오히려 더 큰 사랑을 베풀어 주셨지요.
Mungu Baba badala yake alimpa upendo mkubwa zaidi, ndio kwamba asiingie pale anaenda.
그럼에도 루시퍼는 교만을 버리지 않았고 하나님을 배신하는 길을 택한 것입니다.
Lakini bado Lucifer hakuondoa kiburi chake, aliamua tu bado kusaliti Mungu.
우리 아버지 하나님은 예지예정하십니다.
Mungu Baba unajua, anajua yote na anatangulia kuona mambo yote.
앞으로 될 일을 미리 아시기에 그에 맞게 뜻하신 바를 이루어 가시지요.
Na kwa sababu alijua nini kitatendeka siku zijazo, alitimiza yote kulingana na mapenzi yake.
아버지 하나님께서는 루시퍼에게 사랑을 주어도 루시퍼가 어떻게 나올지를 미리 아셨습니다. 곧 교만함으로 하나님을 대적할 줄도 아셨고 그 결과 악한 영의 머리가 될 줄도 아셨습니다.
Mungu Baba alijua Lucifer atafanya nini, hata kama atampenda Lucifer atafanya nini. Alijua kwamba Lucifer bado atasimama kinyume yake kutokana na kiburi na atafanyika kiongozi wa roho wachafu.
그런데 아버지 하나님께서는 이러한 악한 영들을 통해 온전한 공의 가운데 인간 경작을 이루셔서 참된 자녀를 얻으시는 것입니다.
Alijua. Hata hivyo bado Mungu Baba anaendesha ukuzaji wa binadamu katika haki kamili kupitia roho wachafu, ndio kwamba apate watoto wake wa kweli.
아버지 하나님의 지혜가 얼마나 뛰어나며 그 섭리가 얼마나 오묘한지요. 로마서 11장 33절에 깊도다 하나님의 지혜와 지식의 부요함이요.
So hekima ya Mungu Baba ni ajabu kiasi gani, kubwa, yenye kina sana. Warumi 11:33 inasema, tazama jinsi kilivyo kina cha utajiri wa hekima na maarifa ya Mungu.
그의 판단은, 즉 하나님의 판단은 측량치 못할 것이며 그의 길은 찾지 못할 것이로다 하신 말씀대로이지요.
Tazama jinsi ambavyo hukumu zake hazichunguziki na ambavyo njia zake hazieleweki.
루시퍼가 아무리 스스로 지혜롭게 여긴다 해도 우리 아버지 하나님의 지혜는 도저히 따를 수가 없는 것입니다.
Haijalishi Lucifer alikuwa na hekima kiasi gani ama alijiona ako na hekima kiasi gani, hekima yake hata haingekaribia hekima ya Mungu Baba.
그러므로 성도님들은 지혜의 근본 되신 아버지 하나님을 중심에서 경외할 수 있기를 바랍니다.
Basi natamani kila mmoja wenu muheshimu Mungu Baba ambaye ndio msingi wa hekima zote.
잠언서 22장 4절에 겸손과 여호와를 경외함의 보응은 재물과 영광과 생명이니라 했습니다.
Mithali 22 mstari wa 4 inasema, Mithali 22 mstari wa 4, unyenyekevu na kumcha Bwana huleta utajiri, heshima na uzima.
여러분, 하나님 앞에 누가 앞에나 겸손해 보세요.
Tafadhali kuwa mpole mbele za Mungu na mbele za kila mmoja na umche Bwana.
또 여호와를 경외해 보세요. 그에 따른 축복이 뭡니까?
Matokeo yake itakuwa ni gani?
바로 재물,
Si lingine ila ni baraka za mali, utukufu na uzima. Kwa hivyo naomba mupokee baraka zinazomiminika unapoheshimu Mungu kwa undani wa moyo wako wote, na kisha mtukuze Mungu kwa ukuu zaidi. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
Hallelujah, Almighty Father God of love. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer through satellites and on internet and on GCN in branch churches or local sanctuaries around the world. Give them faith and drive away negative thoughts and doubts and drive away all tests and trials. From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses and infirmities go away. May the light come. Scorch all the terminal and incurable diseases with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases such as malaria. All contagious diseases such as cold, flu, and fever go away. Protect them from all kinds of germs and viruses. Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high and low blood pressure, diabetes, thyroid diseases, heart, lung, and women's diseases, and all inflammations go away. Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs. Back pain, headache, neuralgia, and all other pains go away. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap. Let the eyes see well, let the ears hear well. Let the blind come to see, the deaf come to hear, and the mute come to speak. Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left. Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse. Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated and bring the dead back to life. Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away. Go away, you evil, unclean, false, and deceitful spirits, separating spirits and all forces of darkness, loosen the bonds of wickedness. Darkness, you go away. May the light come. Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified. As their soul prosper, let all things go well with them. Let their family be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blessing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard. Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently. Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God. Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this. Father God, thank you. Be glorified alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.